Tazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Kamithlihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Fatanu danu ala makamu lamun yakum bihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Zinatu dunya ma sukanihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Jaha bil
Mustafa.
min hajihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Zinatu dunya lahu ma sukanihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Jaha bil
Ya Rasulullah.
min hajihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Muhammad
Habibul Mustafa.
Hunalika.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Salatu wa salamu ala nabi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Zinatu dunya lahu ma sukani.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Muhammad,
Wa alihi.
Muhammad,
Wa alihi.
Muhammad,
Wa alihi.
Muhammad,
Wa alihi.
Ala Sayyidina Habibina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa ngumi yako, kohoa tena na tena na tena. Ngumi yako kama nilivyosema jana, usiipeleke mbele ya mgongo wa mwenzio, isije kama mmezumiana vitumbua chapati mtaani huko ukasema huyu leo atanikoma kwenye muhadhara, shehe akisema rusha ngumi nampelekea. Hapana, ipeleke juu. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tuseme tena alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kijana wetu tayari amefika, yupo kwenye viwanja hivi tayari kwa ajili ya kutuombea sisi wakazi wa Vianzi, wakazi wa Malela tuliopo hapa, wakazi wa Malogolo tuliopo hapa, wakazi wa Kiuta tuliopo hapa, wakazi wa Vikindu tuliopo hapa, wakazi wa kila mahala tuliokuja kuwepo kwenye viwanja hivi. Na Sheikh Sharifu Firdausi amekuja kwa ajili yetu. Lengo ni moja, tupate huruma ya Mungu, tupate nasaha za maneno ya Mungu, lakini kadhalika tupate silaha za dua. Na jana aliwaahidi na alitaka watumia tu watu ambao leo atakwenda kuwapatia zawadi yake. Hii ni zawadi maalumu, huipati mahala popote isipokuwa ni kwa Dr. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri peke yake, mahala pengine huwezi kupata. Na tuliwaambia toka tunaanza, japo mimi nilikuwa naizungumzia zawadi hii kama faida kwa watu waliopata, sikutaraji, na niliwaambia nanyi mwambie shehe awaletee zawadi hiyo, lakini shehe kwa huruma yake kabla hamjamuomba akaona matatizo yenu, akaona shida zenu, akaona tabu zenu, na akajua kabisa dua peke yake bila ya kuwapa zawadi hii watu hawa nitakuwa sijawasaidia. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hivyo kwa huruma yake shehe ameamua leo awaletee zawadi hiyo. Na kwa kawaida mimi nilishangaa jana shehe alipoambia Zawadi hii atatoa kwa watu 100, tena ataitoa kwa shilingi 5,000. Shekhe ana huruma na watu wa Mungu. Wakati tunaondoka nilimuuliza shekhe, shekhe, mbona hii zawadi, ubora wa zawadi, thamani ya zawadi, ukubwa wa zawadi, mbona umekwenda kuigawa bure kwa watu wa Vianzi? Maana niwaambie, kuwagawia zawadi hii ni sawasawa amewapa bure. Sehemu zote tulizopita shekhe hajawahi kugawa zawadi hii kwa thamani hiyo, na ndio maana jana aliwaambia kwamba mimi siwauzii kwa sababu najua wakazi wa Vianzi hamuwezi kununua zawadi yangu hii, hamuwezi. Na ndio maana akaiita zawadi. Hili kombola ni kombola kweli, na ameamua kufanya zawadi kwa sababu ya hali zenu. Amewatazama watu wa Vianzi, ameona mmeshapigwa sana na uchawi, chuma ulete kimeshachuma sana kwenye mali zenu, wachawi wameshaharibu sana mipango yenu, wanga wameshaharibu sana uchumi wenu. Anajua hali zenu ni mbaya, kwanza mna maradhi, mna shida, mmeshawangiwa mno. Yeye kwa huruma yake na kutafuta fadhila kwa Mola wake ameamua zawadi hii atoe kama zawadi, kombola hili aligawe kwenu kama zawadi. Ndio maana akasema andaa shilingi 5,000. Hiyo shilingi 5,000 haitoshi hata kwenye maandalizi ya kombola hilo. Tuseme la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
tuseme tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yani hapa shekhe anachokwenda kufanya kwako ni msaada, anachokwenda kufanya kwako ni huruma, anachokwenda kufanya kwako ni kutafuta fadhila za Mola wake, ndicho anakwenda kufanya. Lau kama angesema auze, asingewaambia ni zawadi kwa shilingi 5,000. Mikoa yote tuliyokwenda, kombola hili lilikuwa linauzwa chupa moja shilingi 30,000. Tuseme la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
tuseme tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Jana aliwaambia kwa uchache, ndani ya kombola yamechanganywa mafuta zaidi ya 4, na kila futa moja lina gharama zake, na kila futa moja lina utaalamu wake kulitafuta na kulipata. Gharama za kuandaa pakeji moja ni zaidi ya shilingi 10,000. Hayo ni maandalizi peke yake. Kuna mafuta mchanganyiko ndani ya kombola hilo. Ndio maana nikamwambia mikoa yote tuliyopita watu walikuwa wakiuziwa kombola hili kwa pakeji moja kwa thamani ya shilingi 30,000, na hiyo ni kwenye mkutano. Lakini ukija mahala tulikofikia huuziwi tena 30,000, unauziwa 50,000 na kuendelea. Na hivi ninavyowaambia leo, asubuhi ya leo ameandaa pakeji 50 zimetumwa Uganda. Watu wa Uganda baada ya kuondoka wametumia, imeisha, wakaona wanapataje. Shehe akachati naye kwenye email, wakaagiza pesa zao. Asubuhi ya leo mzigo wa chupa 50 umekwenda Uganda. Watu wanajua thamani yake, na niliwaambia kitatokea Uganda. Baba aliyekuwa akimlawiti mtoto wake amefichuka kwa ajili ya kombola hili. Niliwaambia kisa ambacho kimesikitisha wengi, mpaka nikiwaambia msione raha tu mtu anakunyima lifti kwenye gari yake, shukuru Mungu. Pengine ndani ya gari kuna msukuru wa mama yake, pengine ndani ya gari kuna msukuru wa baba yake, pengine ndani ya gari kuna msukuru wa mwanawe, amemtoa kafara apate utajiri. Haya ndiyo maisha ya wanadamu. Leo tunaishi hivyo. Kwa usimwone mtu katajirika from nowhere akasema fulani tajiri, jiulize je. Kwa shekhe ameona hali zenu, akaona kwamba hazifanani na watu wanakutana nao Arusha, hazifanani na watu wanakutana nao Uganda, hazifanani na watu wanakutana nao mijini huko. Nyinyi bado mna hali ngumu, mnahitaji msaada, mnataka kusaidiwa ili naye mje kumkumbuka. Ndiyo maana analitoa kombola kwenu kama zawadi. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na wallahi tumuombee dua huyu mtoto, tumuombee dua sana huyu mtoto, anakutana na makubwa na mazito mno. Dua zenu nyie zitamfanya huyu mtoto azidi kuwa imara. Hebu fikiria, wachawi wote leo wanamwangalia yule mtoto, wanga wote leo wanamwangalia yule mtoto, watu Wote wenye mambo ya hovyo duniani wanamtazama mtoto yule. Kwa hiyo bila ya kupitisha na sisi dua zetu tukamuomba Mungu amjalie kijana huyu, wallahi tukimpoteza tumepoteza lulu katika taifa letu. Leo viongozi mbalimbali wa nchi yetu wanakwenda kupata dua kwa kijana huyu. Mkuu wetu wa wilaya alhamdulillah, mara kibao kauki kwa yule shehe, lakini si mkuu wa wilaya tu, mbunge wetu, mawaziri wetu, hao wote wanafika kijana huyu kwa ajili ya kuombewa dua. Hii ni huruma ambayo shehe Mungu amemjalia. Na hapo tazama, amefika tu, amemwona mzee yule, hali yake kama mnavyoiona kwa watu wa karibu, hasimami, ni mtu wa kubebwa. Shehe ananyanyuka, anamfuata, anakwenda kumfanzia dua mahala alipo. Tuseme la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ambia hajapatikanapo kutokea sharifu kama Sharifu Firdausi, hakuna. Ni kijana asiyekuwa na makuu, ni mtoto asiyekuwa na majivuno, ni mtoto mwenye huruma na upendo kwa watu, ni mtoto aliyefanya makubwa, na ndiyo maana kila analolifanya Mungu analisimamia, kwa sababu tayari ndani ya moyo wake amepenyeza huruma. Kijana mwenye huruma sana, anayefanya makubwa. Leo mlimsikia Sheikh Kingo hapa anawaambia kwamba amefatwa, anatakiwa aende Dodoma, kuna waziri anamuhitaji kwa sababu ya dua. Sheikh anamwambia nina watu Vianzi. Yaani kama waziri anaweza atoke yeye aje kituoni apatiwe dua, hawezi kupata dua basi asubiri ratiba ya shehe mpaka amalizane na watu wa Vianzi ndo aende Dodoma. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa vijana kama hawa ni wachache, hata kama kutakuwa na masharifu wengi, lakini huyu ndiye Sharifu Firdausi Al-Kadiri, kijana wa kipekee, kijana mwenye mazito, kijana mwenye huruma, kijana aliyejaliwa makubwa na Mola wetu. Kwa hili pangusa unalokwenda kupata leo, jiandae kugombana na watu, jiandae kupunguza idadi ya marafiki. Kama ulikuwa na marafiki 10, labda wawe marafiki wa dhati, lakini ndamimo kama kulikuwa na marafiki wanafiki, jiandae kwenda kupotezana nao. Na wauliza kabla shekhe hajatoa zawadi yake, mko tayari kupoteza marafiki? Jamani, jamani, nimeliongea hili toka jana. Mko tayari kwenda kupunguza idadi ya ndugu? Jamani, msiitikie kishabiki. Ili kombola sio masihala, ili kombola sio mchezo, ili kombola halina utani. Toka juzi nimewaeleza na bado nitazidi kuwaeleza, na nyie mtakaokwenda kutumia kombola hili mtakuja kusema wenyewe, mtasema. Ndio maana tuliwaambia jana, shehe akasema yeye kwake hana tabu, kwake yeye liwalo na liwe. Je, kwenu nyie mnasemaje?
Hii tunaelekea kwako. Ni saa ya majibu. Sisi maradhi, mitihani, vifungo ya kijini, ya kishetani, Mwenyezi Mungu viondoshe. Ikiwa limefungwa njia panda, limefungwa makaburini, limefungwa kwenye miti mirefu, Mwenyezi Mungu nakuomba unifungue, fungue kiuchumi, fungue kiuchumi, fungue mwili wangu, maradhi yaniepuke, mikosi niepuke. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Upanguse uso wako mara moja tena, upanguse uso wako tena, upanguse uso wako. Naomba tumuite Mwenyezi Mungu, semeni inshallah.
Inshallah.
Nisikilizeni, alafu mtakuwa mnafuatisha. Semeni inshallah.
Inshallah.
Nyosha mkono wako namna hii, kulia na kushoto. Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu
Allahu ya Allah ya Allah Allahu ya
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hapa anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema inshallah.
Inshallah.
Takuwa naisikia Allah.
Allah ya Allah ya Allah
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 Allah
ya Allah
ya Allah.
Ya Rahman ya Rahim ya Salam ya Mu'min
Allah
ya Sami ya Burhan ya Aziz ya Sami ya Hayyu ya Qayyum ya Nasiru tunusuru ya Rashid ya Samad ya Qahhar ya Sami ya Burhan ya Hanan ya Ghafur ya Sami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yako baraisha vile vyako. Bismillahirrahmanirrahim. La alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim ya rabbal alamin. Bismillah babuna, bismillah kitabuna, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma rabbun nas malikin nas, Allahumma rabbun nas malikin nas, Allahumma rabbun nas malikin nas, la tashaf ila shay'in illa min shifa. Ya farij al-ammi كاشف الأم الناس يا الله، يا جميع الناس يا الله، يا جميع الناس يا الله، جميع الناس يا الله، جميع الناس يا الله، المسلمين يا الله، أرحم الراحمين، أكرم الأكرمين، أجود الأجود، حاجاتنا إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا قدوس يا الله، يا عزيز يا الله، يا غفار يا الله، يا مجيد يا الله، يا أحد يا الله، أنا يا الله، أعلم كيف يا الله، وعلى بجاه الرسول وعلى المستجيب وعلى المستجيب على جل جلاله يا ملك الملك عزتك يا رحمن، عزتك يا رحيم، سقنا البلاء، سقنا البلاء إلى في قريش الشتاء والصيف البيت طمع من.
جل جلاله سبحانك يا أرحم الراحمين، سبحانك يا أكرم الأكرمين، سبحانك يا جل جل سبحانك يا الله، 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 fungua ya Allah, yetu ya Allah, tutesa ya Allah, tutesa ya Allah, yetu ya Allah, fungua ndoa ya Allah, fungua ya Allah, uzazi ya Allah, fungua ya Allah, subhanaka ya Allah, kaifa ya Allah, أنا بجاه رسول، أنا بجاه رسول، أنا بجاه رسول، أنا بجاه رسول، أرحم الراحمين، أكرم الأكرمين، يا جلاله أشرح لك صدرك، عنك وزرك، لك ذكرك، اليسر يسرا، اليسر يسرا، فرغت فانصب، ربك فارغب، لا إله إلا هو الحي القيوم، لا ولا نوم، السماوات وما في الأرض، إلا بإذنه، وما خلفه، سرك يا الله، إليك الله، ألسنتنا يا الله، لا يا الله، لا رشدا والوالدين يا الله، لك من المسلمين المسلمين، جاء نصر الله والفتح، الناس يدخلون في دين الله أفواجا، بحمد ربك واستغفره، كان توابا، كان توابا، كان توابا، توابا، توابا. الله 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 الله
Watoto.
Kwa shari wajua ya shari Allah Allah. Ajaib yake Allah Allah Allah.
Nyosha mkono wako wa kulia, alafu fumba macho yako, tia nia yako. Majini sitaki uvurugu yenu, dawa yenu iko hapa. Nyosha mkono wako, alafu mwambie Mwenyezi Mungu maombi 10. Omba maombi 10. Omba maombi 10. Nyosha mkono. Mwenyezi Mungu akuone, jisalimishe kwa Allah. Hata kama unakuma, unasikiliza kwenye redio, unatizama kwenye TV, popote ulipo, huu ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Sema na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako.
Ya Allah,
Sema na Allah kwa hisia, mimi Mola wangu nateseka. Maisha yangu unayaona Allah, riziki yangu unaiona Allah.
ya Allah,
Hatuli tunavyovitaka, tunakula tunavyovipata. Kila siku ni wewe dada yangu, kila siku wewe mama yangu.
ya Allah,
Ilahi anta ta'lamu kaifa hali yajidu ala bijai rasuli.
ya Allah,
Watakuacha watu wote, lakini Allah hawezi kukuacha. Baba zangu mnatafuta riziki, annahu lailu annahu nahari. Riziki zenu zimekuwa ngumu. Tuko ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, ndani ya masiku ambayo Nabii Ibrahim anatolewa katika moto, Nabii Yunus anatolewa kwenye tumbo la samaki, Nabii Ismail ananusurika kuchinjwa ndani ya masiku haya 10.
ya Allah, Allah,
Mwambie Mwenyezi Mungu namna alivyomnusuru Nabii Ibrahim katika moto, alivyomnusuru Nabii Ibrahim katika moto, alivyomnusuru Nabii Ismail, alivyomnusuru Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam.
ya Hasib, ya Hasib, ya
Pia Mwenyezi Mungu Baba, sema kwa imani yako, sema na Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu, miguu kuna vitu vinatembea. Huo ni uchawi wa aina gani? Na jini wa aina gani? Wewe ni jini wa aina gani? Nasema na wewe majini. Ni kibwengo wa aina gani? Ni makata wa aina gani? Ni kimbunga wa aina gani?
Allah,
Ni cheketu wa aina gani wewe? Iache maisha yake, iache maisha yake, achia ndoa yake, achia, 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 achia.
Allah, ya
Sauti yangu itakufikia. Achia. Umemtesa mwaka wa 6 huu. Achia. Na kufuata hapo hapo ulipo, sitaki kuondoka, sitaki na kufuata.
Allah, Allah,
Achia, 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 achia.
ya Jabbar,
Sitaki kuvuruga majini, sitaki. Tulia. Sema na Mwenyezi Mungu. Watoto, nataka tupate madaktari. Watoto, mwambieni Mwenyezi Mungu akujalieni elimu. Ukatili wa kijinsia unaendelea, ukatili wa kijinsia unaendelea.
ya Allah,
Watoto, mwambieni Mwenyezi Mungu akukingeni na ukatili. Mkamate huyo mleti. Huyo ametupia jini, mshukuru huyo baba. Mkamate huyo. Mkamate.
ya Allah,
Ametupiwa, mshukuru huyo, mbebeni. Mbebe, mlete, mbebe.
يا كريم العفو،
Mbebe.
يا أحد تجوز يا عون الضعفاء، أنت الذي سجد لك سواد الليل والنهار.
Mkamate, mkamate, mkamate. Tulia wewe. Kamate mtoto mchawi yule.
يا مولانا كريم يا الله،
Kubali mtoto. Nitakuachia.
بعزتك
Kama una imani mimi nakufungua. Kama una imani naomba useme maneno.
وصلي.
Nyosha mkono, mwambie Mungu. Sema, ee Mwenyezi Mungu, nina mazito.
Ee Mwenyezi Mungu, nina mazito, kula yangu ya shida, maisha yangu ya shida, nadharaulika, nachukiwa mpaka kizazi changu.
Kula yangu imekuwa ya shida. Maisha yangu yamekuwa ya shida. Nadharaulika mimi. Nachukiwa mpaka na kizazi changu. Mwenyezi Mungu, usiniache.
Mwenyezi Mungu, usiniache.
Wewe unaniadhibu kwa makosa
Na wewe unaniadhibu kwa makosa
nilipoteleza.
nilipoteleza.
Mwenyezi Mungu nakuomba unifungue.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nifungue.
Mwenyezi Mungu nifungue. Waambieni jambo, mafuta wenda leo nisiyatoe, wallahi wenda nisiyatoe, au nisiyatoe kabisa. Kuna watu wanakuja kujaribu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuna mzee mmoja jana alisema mimi najiamini nini, tutaangalia kama nitaamka. Sasa nakwambia wewe mzee na mvi zilizokukaa, nimeamka na nipo.
Naomba kwanza nishukuru serikali. Semeni amin.
Amin.
Naomba nishukuru uongozi wa hapa, serikali za mitaa, kituo cha polisi cha hapa, lakini napenda sana kumshukuru OCD wa wilaya hii ya Mkuranga, Bwana Muhammad. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Amin.
Tumepata OCD katika wilaya hii ya Mkuranga ambaye halali kwa sababu ya wanamkuranga. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Amin.
Lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya hii ya Mkuranga. Hivi mnajua kwamba hapa kuna andaki za kichawi? Andaki za kichawi ziko hapa, nimebaini. Andaki za kichawi kama unavyoona andaki za jeshini zile za vita, hapa kuna andaki za kichawi.
Inna lillahi
Wa inna ilayhi raji'un.
Naomba nisiende mbali. Leo mimi nitatoa mafuta yangu. Mbona msemi mashallah?
Mashallah.
Inshallah. Wanaosema Sheikh mafuta tunayataka mkono juu, isipokuwa mchawi. Ashushe. Haya mafuta nitawapa watu 100. Sema inshallah.
Inshallah.
Mafuta haya nimeandika maelezo pale. Naomba kwanza nipange utaratibu wa kuchukua mafuta. Uyakamate alafu kae. Kesho mimi ndio siku yangu ya kusema. Sema inshallah.
Inshallah.
Maji yako haya, sema inshallah.
Inshallah.
Huku kuna vitu. Kuna nini? Naomba nikuagizeni kitu. Sema inshallah.
Inshallah.
Naomba kila atakayefika siku ya kesho, atakayefika siku ya siku ya siku ya abebe majani 7 ya mbaazi.
Kesho. Kesho. Kesho.
Majani 7 ya Jamani, wanaojua mbaazi, wanajua mbaazi.
Mbaazi.
Huku majani 7 ya Alafu nitakwambia ukaweke kwenye beseni ukamuone mchawi wako malizane naye huko.
mbaazi.
Sema inshallah.
Inshallah.
Na nakwenda kuwaita waganga wote wa hapa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuna waganga wawili wa hapa nimewapenda sana. Mwenyezi Mungu awajalie sana kwenye uganga wenu. Kuna waganga wawili wamekuja hapa. Hawa waganga wameniambia maneno mazito. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na nakuja kuwaita waganga wote. Ndugu zangu, mimi naitwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Anayetaka kuniroga aniroge muda huu. Ukishindwa na kugeuzia kichaka. Na anayejiamini, ukiona kwamba ana act, katafute watu ukaende ukafukue fukue vitu vya kichawi. Ndugu zangu, kuna mambo yanaendelea. Kuna upepo kidogo umeingia. Nilikuwa nimepanga leo nifukue fukue hapa, lakini sijamaliza mpaka kieleweke. Kesho Jumatatu, Jumanne ninunulieni mbuzi wawili mnilazie pale. Mmechoka nyinyi? Tusikubali.
Kubali.
Wachawi amewaumba nani? Sisi ametumba nani?
Mungu.
Mungu atatuacha? Ukiona 5,000 yako kununua mafuta unatapeliwa, naomba usiseme mdomo mdomo, kaa kimya ukanunue viazi ule na miguu ya kuku. Tumeelewana mama zangu? Hii sura yangu, hii sura unaiona nacheka na tabasamu, lakini sura yangu inakuwa mbaya ninapokutana na mchawi. Waliokuwepo kwangu leo asubuhi wanyoshe mkono. Waliokuja kwangu kule, waliokuja kwangu, mmeshuhudia mbibi kutoka Kibamba. Mbibi kutoka Kibamba alikuja kujaribu, nimemnyoa mchana kweupe. Mchana kweupe. Kule
Nimeenda
Tanga, nimeenda pale Tanga Korogwe, nikaambiwa siwezi kusema mambo haya. Nimeyasema na nimewanyoa. Kawaulize watu wa Ngunguti, hapa Ngunguti ya Vikindu, kawaulize habari yangu. Leo mimi natoa mafuta na mafuta haya yanaanzia hapa. Ulimewahi kuota ndoto yote? Haya mafuta nimekuagizia namna ya kuyapaka. Chukua kifuniko kimoja, kitie kwenye ndoo ya maji, alafu imwagie nyumba yako. Chukua kifuniko kimoja, utie kwenye maji ya kuoga, alafu oge uone balaa lake. Gari iko pale, vijana wangu wa mafuta, chupa 100 tu. Mimi sijaenda Maka kwa sababu yenu nyinyi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sijaenda Maka kwa sababu Nyie Allah akijalia nitakwenda umra, nishakwenda Maka alhamdulillah. Sema la ilaha illallah. Sasa haya ni mafuta na yauza 5,000 tu. Ukiona ni nyingi, unatapeliwa, unaona uongo, achana nayo, lakini utaona shuhuda. Matumizi yake ni hapa hapa, hatusubiri nyumbani. Mnajua kwa nini? Kuna wengine mna vigongo wenu nyumbani, wakifika wanaharibu mafuta haya. Ndugu zangu,
Ilahi
hapa kuna irizi za kichawi vianzi, kuna andaki za kichawi. Wachawi wanapuliza chini huku, wanapita wanapuliza uchawi. Mimi nitawasaidia aliyokuja kwangu, wallahi na pia wallahi, wakina baba, wakina mama. Kwanza naomba wakina baba watano ambao wana ugumu wa riziki, yaani kila wanalifanya aliwi, njoo hapa, alafu kesho mje mtoe ushuhuda, kazi mmepata hamjapata. Wakina baba watano, nipeni chupa ya maji yoyote, nipe chupa ya maji. Wakina baba watano, nyie mnajua na akti mimi, nipe chupa ya maji, fungua maji, sema la ilaha illallah.
Wanahitajika watano, wanahitajika watano, wanahitajika watano. La ilaha illallah.
Wache, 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 waje, njoo. Nyie wakina baba ni watu wazima jamani, wakina baba tu, nyosha mkono, wakina baba tu. Kama wewe ni mwanaume mkono juu, kama wewe mwanaume. Wakina baba, salamu alaikum. Wakina baba, sasikia sauti, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nyie hapa kuna kaka zangu, kuna baba zangu, sijui nisemeje. Wewe mzee, mimi unaweza kunizaa, uongo kweli? Pengine una wajukuu zaidi yangu mimi. Mzee, mimi sija kucheza na matatizo, sija kucheza na nini? Na mimi muhadhara wa kwanza kupata watu wadogo ni vianzi. Nyie wadogo, mimi kwanza sisemaji kwa watu kama hawa. Waulize watu wanaokuja kwangu, wanaokuja ukumbi mbili zote zinajaa, pa kuwaweka watu sina. Nije kutafuta umaarufu kwa watu hao hawa hawa. Hata ukitema mate unayaona. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wazee wangu nyote mna akili, baba zangu nyote. Kuna vijana mpo hapa mabodaboda, mmepaki mabodaboda yenu mkaja kwa ajili yangu mimi kwenye mhadhara. Uongo kweli? Wengine mmetoka kazini mnakimbia. Tumwaishe Sharifu. Tumekuja kucheza hapa jamani. Ningelikuwa mwongo mngeliendelea kunisikiliza. Mimi nimekuja kuwasaidia. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nyote hapa mimi nakutamkieni maneno. Sema inshallah.
Inshallah.
Kesho mtakuja kutoa ushuhuda wa kazi. Sema inshallah.
Inshallah.
Tena inshallah.
Inshallah.
Sheni mwagie. Na hiki kiganja changu na juzu 30 ndani ya kiganja hiki. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na siku ukipata bahati mimi nikakugusa wewe, nitakuja kukwambia ni kesho. Ukiangalia kiganja changu ukaangalia kiganja chako, kuna tofauti mara 100. Kiangalie vizuri. Na nikiendelea kukiamsha watu watazimia uwanjani. Niwekee hapa kwenye kiganja, nifungue riziki za hawa watu. Allahumma, vueni kofia kama umevaa kofia, usiogope. Allahumma ya razaq rzuqna rizqan khair. Allahumma rzuqna rizqan khair. Allahumma ya nuru ala nur. Rabbi, fungua nyota zao, fungua nuru zao, fungua kila kitu chao kilichofungwa kwenye maisha yao. Mwenyezi Mungu, fungua kila kilichofungwa kwenye maisha yao. Anayedharauliwa sasa aanze kupendwa ya Rabbul Alamin. Aliyefukuzwa kazini akapate kazi. Ya Allah, riziki zimekuwa ngumu ya Allah, fungua riziki za hawa. Bismillah, nenda sheikh. Bismillah, nenda. Bismillah, nenda. Bismillah, nenda. Bismillah, nenda mzee. Bismillah, nenda. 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 Bismillah. Ipangusa unatoka tu. Bismillah, sogea. Mimi nimekutoa kimavi chote. Yaani nimekutoa ile gundu lote lilokuwa umevalishwa. Kesho mimi mtanipigia. Kama umezima simu babangu, washa simu sasa hivi. Allahumma yaka. Kama ulikuwa umezima simu na kuomba washe simu yako. Kama ulikuwa umezima simu, naomba mpe maji yake yule. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.